Walayalin ashr ni haya masiku 10 ya Dhulhijja, na leo tuna siku ya pili, ila kwa wale wanaofuata kalenda ya Kishia, kwa maana tuna mashaka kabisa. Ilitangazwa sikukuu itakuwa tarehe fulani huko, na baadhi ya watu ambao tuliwasikia wakisema kwamba wao wanayakini zaidi na kalenda ya Kishia, alafu tuona ile sikukuu iliyotangazwa toka sikukuu ile ile tarehe ndio hiyo hiyo, yatofautiana na Idi itakayofanyika katika viwanja vya haji, yatofautiana.
Kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi leo Ahlus Sunna wal Jamaa Tanzania, katika takwimu zetu za mwezi mwandamo tunatumia kalenda iliyoandaliwa na Mashia, na mimi binafsi ninaiamini kweli kweli. Ninaingia katika Ramadhani na kutoka kwa mujibu wa kalenda ile. Imetengenezwa na nani? Na Mashia. Ile naitumia mimi.
Sasa tuna mashaka, yawezekana ni kalenda ya Kishia kweli wanaofuata watu, lakini kwa kalenda ya Kiislamu, kwa maana tarehe ya Kiislamu ya kuonekana mwezi mwandamo, leo ni mwezi pili. Mahujaji wanajiandaa siku ya Arafa, itakuwa ni siku ya Ijumaa, na Idi itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi leo Ahlus Sunna wal Jamaa Tanzania, katika takwimu zetu za mwezi mwandamo tunatumia kalenda iliyoandaliwa na Mashia, na mimi binafsi ninaiamini kweli kweli. Ninaingia katika Ramadhani na kutoka kwa mujibu wa kalenda ile. Imetengenezwa na nani? Na Mashia. Ile naitumia mimi.
Sasa kwa masikitiko, kwa kalenda hizi za Kishia watu watafunga yaumun nahar. Yani kuna watu watafunga siku ile mahujaji wanachinja, wao wafunga. Sasa wewe unafunga yaumun nahar kwa sababu bila shaka ibada hizi zina mahusiano kabisa na tukio zima la haji.